Population kubwa iliyoko hapa ni ile ambayo inasikia tu kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Amani Abeid Karume waliamua kuyaunganisha mataifa yetu kwa maslahi yetu. Lakini lika letu hili hili wapo ambao huwa wanakaa na kusema hatuutaki muungano. Kwa lugha nyepesi, wanataka maisha ambayo hawajawahi kuyasikia, kuyaishi wala kuyaona. Yaani mimi nimezaliwa wakati ambapo kuna jina Tanzania, lakini wachache wenu mmezaliwa wakati ambapo kuna jina Tanganyika na kule kuna jina Zanzibar. Lakini wakati wenu pia, narudia, wakati ambapo pia mnazaliwa bado ulikuwa huna uwezo wa kuhojiwa na kuweza kusema kwa sababu ya umri wa muungano. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Tanzania ni moja ya nchi chache duniani zinazofanyiwa reference ya muungano kudumu kwa miaka mingi. Na hili naomba tupige makofi mengi sana. Kwa nini muungano umedumu kwa miaka mingi? Ni kwa sababu ya hekima, ya usomi, ya uzalendo, ya utu walionayo viongozi waasisi na viongozi wote waliopokea baada ya hapo, ambao wameshika mataifa haya kama marais wa hizi nchi. Na huu ni ukweli kwamba marais wetu hawajawa walafi na waroho wa kuweza kuvutia maslahi yao na kusahau maslahi ya mataifa wanayoyaongoza. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Dr. Samia, lakini tumpigie makofi sana pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa upendo wao mkubwa wa kuyaweka mataifa haya kuwa kitu kimoja. Inawezekana kwa haraka tujui manufaa yake, lakini kwa lugha nyepesi ambazo hazihitaji niwe chuo kikuu kuelezea, nenda soko la Kariakoo leo. Kwa asilimia kubwa ya watu waliobeba soko la Kariakoo ambao wamekuwa na nguvu kubwa ya kuagiza mizigo nje ya taifa letu na kuingiza ndani, ili mimi na wewe tuweze kununua kwa bei inayouzwa sasa, Kariakoo nzima utataja wote, lakini hautamsahau Mpemba. Mpemba hautamsahau kwenye soko la Kariakoo. Ni miongoni mwa wafanyabiashara wenye nguvu kwenye soko lile, na ni miongoni mwa wafanyabiashara wanaoleta mizigo mingi sana, lakini hautasahau Wakinga wanaotoka bara. Wameunganisha nguvu hiyo ya pamoja. Huu ni mfano mdogo sana, sitaki kwenda kwenye mifano mikubwa ambayo inaweza pengine tukachanganyana na tusielewe tulikotoka wala tunakoelekea. Sasa baada ya matunda haya ya muungano, kumekuwa kuna paradigm shift kwa lugha ya Kiswahili, kumekuwa kuna muhamo wa ruwaza wa tabia za kiuongozi tulizonazo katika nchi kutoka mwaka 1960 mpaka leo tuko miaka hii ya 2020. Taifa letu kwa muda mrefu limekuwa katika misingi ya ujamaa, misingi ambayo inahamasisha umoja, udugu, uzalendo na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kwa bahati mbaya taifa letu likiwa bado liko kwenye huo mfumo wa kijamaa, mataifa mengine yapo kwenye ubeberu uliokwisha ota pembe, na ambao ubeberu huo umekuwa na athari za moja kwa moja kwenye mataifa ambayo bado hajajiweka sawa kiuchumi. Kwa hiyo mzee aliyeishi miaka ya 65 kuja 70, falsafa na maoni yake kuhusu maisha kiuongozi yanaweza kuwa tofauti na kijana anayekuja kuishi miaka 90 mpaka miaka 2000. Miaka ya kule nyuma ulikuwa unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu, unapiga hodi, unajitambulisha, anakupa malazi, unalala, anakupa vitanda, anakupa chakula. Uongo kweli? Unakwenda unaomba maji ya kunywa, anakupa. Maisha baada ya miaka ya 2000 hakuna anayeweza kukaribisha kienyeji. Ikaibuka wazo tuanze kujenga gesti, ili ku accommodate wageni. Likaibuka wazo tuanze kuuza na maji ili kuwauzia wageni. Likaibuka wazo tuweke daladala kuwasafirisha wageni na wenyeji. Maana yake ni nini? Maisha baada ya miaka hiyo yamekuwa ni maisha yanayotaka kila Mtanzania awe na bidii kubwa kufanya kazi ili kuweza kuyamudu maisha yake. Na kama hivyo ndivyo, katika mahitaji hayo ya kufanya kazi kwa kiasi kikubwa, ndani yake imeibuka mioyo ya aina tofauti. Ndio leo tunazungumzia miaka 60 ya Muungano. Miaka 60 ya Muungano. Sasa katika hii struggle tumepata sasa watu wezi wanaamua kuiba kama sehemu ya kusuluhisha huo ugumu mdogo mdogo wa kustruggle na kujikidhi katika maisha yao. Tumeibua watu wenye chuki, anakuchukia tu shehe, anakuchukia tu. Roho imeibuka hiyo kwa sababu watu wana struggle katika kujikidhi na maisha yao. Imeibuka hali ya unafiki mkubwa, hata watoto kwa watoto, wazazi kwa wazazi, jamii kwa jamii, viongozi kwa viongozi. Inaibuka hiyo hali kubwa kama sehemu ya kuweza kujimudu kwenye maisha yao, yaani kutengeneza kanjia ka unafiki kama sehemu, kama mtaji wa kuweza kuhimili maisha. Zimeibuka roho za kinyang'anyi kwamba katika hali ya kawaida siwezi kuishi, lakini maisha yangu yanaweza kuwa hivi. Miaka ya 60 hata kwenye vitabu inawezekana kukuwa na neno kibaka, lakini miaka ya 2000 linaibuka neno kibaka. Anayefanya nini? Anayeamua kusolve maisha kwa kunyang'anya vya watu. Sasa miaka 60 ya Muungano na tabia hizo kwa viongozi wa umma. Miaka 60 ya Muungano, serikali imepanua wigo wa elimu ya vyuo vikuu kwa sababu imepanua uwekezaji, imepanua mahusiano ya kimataifa. Yaani mimi naweza kuajiriwa Botswana, Canada na mahali pengine popote. Sasa mwanao kapata chombo kinachoweza kumtambulisha kwenye mataifa na kwenye taasisi mbalimbali pale anapohitaji. Lakini ushindani na nao umekuwa namna hii. Hasa swala la kujiuliza, ili usije kuitukana serikali kesho, tuanze na nini? Tupate kwanza ajira ndipo mtoto aanze kusoma, au asome kwanza tuanze kutafuta ajira? Miaka 60 ya Muungano wa Tanzania na kejeli za baadhi ya Watanzania kuhusu mafanikio hayo. Kwa wazazi mlioko hapa, najua mnapata shida wakati fulani mwanao asipoajiriwa, lakini jiulize, walioajiriwa wapo hawapo? Naomba tujibizane, walioajiriwa wapo hawapo?
Wapo wengi.
Jambo la pili tujiulize, wanaofanya biashara Kariakoo, Manzese na maeneo mengine wamesoma chuo kikuu kipi?
Hapa hapa nchini.
Na pengine hawajasoma kabisa. Sasa kama ambaye hajasoma kabisa halii kuhusu maisha, wewe uliyesoma kabisa tunayedhani ndio utangulie zaidi kuliko yule ambaye hajasoma kabisa, lakini aliyesoma kabisa ndio amekuwa mkatisha tamaa, mpaka ambaye hajasoma kabisa anaona hakuna umuhimu wa kumpeleka mtoto shule. Miaka 60 ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Kwa tunapozungumzia miaka 60, tuyaone yaliyokwisha fanyika, tuyatumie kama fursa kwetu sisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo miaka 60 ya Muungano na malalamiko ya baadhi ya Watanzania kuhusu ubovu wa barabara kwenye wilaya zetu. Uongo kweli jamani? Sema tu kwa sauti, uongo kweli? Miaka 60 wakati tunaungana sisi na Zanzibar, kama sikosei, Zanzibar kulikuwa na population ya watu wasiopungua 300,000 kama sikosei.
Sisi huku nadhani tulikuwa watu tulikuwa chini ya milioni sijui. Chini, tulikuwa chini ya milioni 15, chini ya milioni 15. Leo taifa letu lina watu wasiopungua milioni 60 almost na moja. Ujenzi unaofanyika Dar es Salaam na maeneo mengineyo, ni ukweli usiopingika kwamba makazi yanakwenda kwa kasi, tena kwa uholela. Ukilala ukiamka unaambiwa kuna watu wako Kizudi wanahitaji barabara. Ukifumba macho ukiamka kuna watu wako Goba wanahitaji barabara. Ukifumba ukiamka unasikia kuna watu wako Mburahati wanahitaji barabara. Kwa lugha nyepesi ni kwamba makazi yetu yanampa uhuru mtu kuweza kujenga nyumba mahali popote, ili mradi ikiwe ni kiwanja chake au sio kiwanja chake. Lakini haya mamvua haya yamekwenda yameathiri barabara kwa namna fulani, tena kwa namna kubwa tu. Miaka 60 ya muungano wa Tanzania na upofu wa baadhi ya Watanzania kuto kuona yaliyokwisha fanyika na kuyatwika madogo kuwa ndio agenda kuu. Sasa kwa mfano, mtu anaishi Bonyokwa, analia na kipande cha kutoka Segerea kwenda Kimara Mwisho, barabara hii haijatengenezwa, hao wataipata, tutaonana 2025. Akifika pale Kimara anakaa, anapumua, anafutafuta kakiatu kake kwenye matope, anaingia kwenye mwendokasi. Anapotoka pale Kimara mpaka Posta, kasahau kabisa habari ya matusi. Anaporudi akishuka tu pale Kimara, serikali haifanyi kazi hii. Yaani kasahau kwamba ile mwendokasi aliyopanda kutoka pale nayo anapaswa kuisemea. Miaka 60 ya muungano wa Tanzania na upofu wa baadhi ya Watanzania katika kuyabeba madogo na kuifanya kuwa ajenda. Kilichokwisha kufanyika Dar es Salaam ni kikubwa, lakini lazima kiendelee kufanyika. Viongozi wa dini pamoja na watu wote mliofika hapa, najua mabarabara haya yanawatesa huko mnakoishi, lakini mvua za mwaka huu, hata hivi nasema Mungu bado anatulinda. Kwa mvua ya mwaka huu Mungu bado anatulinda. Wapo baadhi ya watu wanasema, Chalamila, ulipozungumza habari ya watu kukaa kwenye mabonde ni kama umewatukana Wazaramo hao. Pokea tusi lisilokatisha uhai wako kuliko nikakaa kimya ukaja ukaondoka na maji. Bora tusi. Kule Rufiji mafuriko yamefika, kule wapi mafuriko yamefika. Maji haiwezi kukuacha salama. Na wanasiasa wako hapa, madiwani, zungumzeni kwa Watanzania. Kama tunakuwa tuko mabondeni, mwambie nyumba inatengenezeka, uhai hautengenezeki. Walikuwepo wenzetu walikuwa wanavuka mto hapa, tunafahamu mkoa wa wilaya, walikuwa wanavuka hapa Nanasi kuja Kigamboni, kuja Kinondoni, wameakuta maji yamejaa, bado wakaingiza gari, gari likasombwa, wawili wakafa pale pale, wengine tukawachukua kuwapeleka hospitali. Juzi mvua kubwa zimenyesha, kijana mmoja anavuka, wanasema usivuke, maji haya ni mengi. Haina shida, kaingia. Baada ya dakika moja hakuonekana. Polisi wakaanza kufanya kazi kumtafuta. Si kama mnanielewa, lakini wengine wanalia kila siku humo Kigogo Sambusa, kila siku maji yamejaa, maji yamejaa, maji, mafuriko. Maji, jamani, basi ondokeni kwa sasa. We Chalamila umetoka bara, unajua mambo ya pwani wewe. Ndio maana nikasema nafunga kimdomo, tutaonana baada ya mvua kuisha. Barabara zikiharibika zinatengenezeka, uhai wa mwanadamu ukiharibika hautengenezeki.
Miaka 60 ya muungano na viongozi wa kisiasa kusema kweli ili kuwasaidia Watanzania. Miaka 60 ya muungano na viongozi kusema kweli ili kuwasaidia Watanzania. Naomba sana hili mlishike sana viongozi wa kisiasa. Tusipende zile siasa fupi fupi. Umebeba kagodoro umepeleka, kweli watakukubalia. Lakini kule Rufiji nimeona wazee wamesema mimi ndio kupewa kilo 5 mimi. Kwa hiyo kamsaada kako nako kapeleka kanaweza kugeuka kuwa mkuki kwenye kura yako, kwamba huyu naye alikuja kunipa mimi godoro moja, mimi ni wa godoro moja mimi. Kumbe msingi mkubwa ili upate kura zako nzuri ni kumwambia ondoka kwenye bonde hili ili uwe salama. Miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, miaka 60 ya muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho nihitimishe kwa haya. Leo tuna viongozi wawili wakubwa Tanzania, na tuna rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hawa ni viongozi wakubwa. Hawa viongozi hawa wanahitaji dua ya kweli. Viongozi wa Kiislamu najua mnanielewa, na viongozi wa Kristo najua mnanielewa. Dua ya kweli. Mnajua kuna dua za aina mbili. Mimi ninachojua, mimi nikiwa nimekwenda kanisani kusali kwenye imani yangu kabisa kule, hata huwezi kuniona niko na kamera, wala huwezi kuniona nimekaa kiti cha mbele, kwa sababu niko serious kuzungumza na Mungu, sio serious kuzungumza na mwanadamu, serious kuzungumza na Mungu. Wala huwezi kuniona, huwezi kuniona niko na walinzi, wala huwezi kuniona, kwa sababu sasa niko serious. Mungu asikiliza baba, wewe ndio mlinzi wangu. Sasa kama wewe sio mlinzi wangu sijui, ila mimi I know for sure wewe ndio mlinzi wangu. Niko kwenye Mungu pale. Halafu kuna maombi mengine, dua nyingine au maombi mengine yanayokuja ambayo yenyewe hasa hasa ni ya kuimpress, yani ni ya kumfurahisha mwanadamu. Si kama unaona mpaka hapo. Unakuwa unajua kabisa kwamba Chalamila huyu ni kibaka huyu. Lakini leo ngoja niombee tu. Lakini huko baadaye nitasema astaghfirullah, pale nilikuwa nafanya tu ila angalau umma tusikinzane nao, mimi kama kiongozi wa dini. Unajua kabisa huyu ni mwizi, huyu ni kibaka huyu. Unajua kabisa kwamba huyu ni amebobea kwenye umbea huyu. Unajua kabisa huyu ndiye anayetaka kuigawa BAKWATA huyu. Unajua kabisa. Unajua kabisa huyu ndiye anataka kuigawa BAKWATA huyu. Lakini kwa kuwa tuko kwenye dua pamoja, hebu tuombe. Ila kiboko yake ni kwenda kujifungia chumbani, tabia Mungu samehe. Haya alikuwa ni machoni tu kwa watu. Ila yenyewe hasa ni haya. Unakuwa unajua kabisa. Kwa mantiki hiyo, ni waombe viongozi hao wakubwa wawili tuwaweke kwenye maombi ya kweli ya kuwaunganisha na Mungu wao. Vita za kiuongozi ni kubwa, na wakati mwingine vikosi vya mapambano vinapoinuka kutukana viongozi wakuu au vinapoinuka kuonyesha viongozi hawa hawawezi kazi, vikosi hivyo hivyo wakati fulani hujipanga kueneza elimu hiyo ili watu wadhani kwamba viongozi hawa hawawezi kufanya kazi, lakini kumbe ni roho za uchafuzi wa madaraka, ni roho za uroho wa madaraka, na ni roho za kutamani cheo cha aliyekupa cheo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwetu sisi aliyetuteua, mimi nimebarikiwa kitu kimoja. Mimi moja ni moja, mbili ni mbili. Mimi kwangu. Na watu wanadhani huyu jamaa vipi?
Wanakaa wananisema, kila mmoja na alivyolelewa. Si mnanielewa mpaka hapo? Mimi tangu nasoma nilikuwa naambiwa kuna methali zinasema polepole ndio mwendo, lakini mimi nilikuwa nafundishwa haraka haraka ndio mwendo. Wewe kama ulikaa polepole ndio mwendo, kwa nini ambulance inakimbia? Ambulance imebeba mgonjwa, kwa nini inakimbia? Inamwaisha nani? Kama mnamwaisha akapone, wewe kwa nini unaenda taratibu? Utapona vipi na mwendo wa taratibu? Kwa kuna mamethali mengine ni mtu tu liliibua kwa maslahi yake tu, eti polepole ndio mwendo. We have 10 years of our Excellency President, miaka 10. Polepole ndio mwendo kivipi? Baada ya miaka 10 amemaliza kazi yake. Ataweza kweli kulipa haya mastigas? Ataweza kulipa haya malaria ya kisasa? Ataweza kujenga madarasa ya shule? Ataweza kujenga vyuo vikuu nchini? Ataweza kuongeza mishahara kwa watumishi? Ataweza kuongeza ajira kwa watumishi? Hataweza kama tukibaki kwenye polepole ndio polepole ndio mwendo. Mwingine hata juzi nimesema elimu haina mwisho, maiti nasoma. Labda mrekebishe, mseme elimu haina mwisho kwa aliye hai. Sasa kama maiti haijifunzi, lazima na wewe ujue, shehe mjue. Unaweza kuhubiri wewe pale msikitini, lakini anaingilia hapa, yanatokea huko. Kwa ule msemo elimu haina mwisho, anaamini atajifunza tu kwa sababu haina. Mwambie sasa umeelewa, kama ni viboko utachapa, kwa sababu Qur'ani hataki kuisikiliza, Biblia hataki kusoma, polisi haiogopi. Sasa huyu ni nani? Ndio unakuja unakuta labda Mungu kuna watu waliowaumba na wengine amewabuni. Tuko humu duniani, wengine wameumbwa kwa mfano wake, wengine wamebuniwa. Yaani aliyebuniwa naye anakuwa ni mtu wa peke yake. Kwa hiyo naombeni tupeleke dua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumuombee heri ili miaka 60 ya Muungano uendelee kuwa ni mwaka wenye neema na heri kubwa kwetu kama Watanzania. Kama nilivyosema, roho ni nyingi za namna hiyo zinazotoka ndani hata nje ya taifa letu. Hapo watu watawaonea wivu. Kwa nini mkuze utalii Zanzibar? Kwa nini mkuze utalii bara? Kwa nini mjenge mabwawa ya umeme? Kwa nini mjenge barabara za flyover? Kwa nini muwe na population kubwa? Kwa nini taifa liko stable, lina amani nzuri kabisa? Mtu mmoja akanitumia message juzi, anasema amani imepotea huku kwetu. Nikamuuliza nini? Anasema yani vibaka wanaiba sana. Wanaiba nini? Wanaingia ndani wanaiba TV. Nikamuuliza wewe ukiwa wapi? Yaani mkuu, wanaingia wanachukua TV, wanakuacha hapo hapo. Nikasema oh, hiyo sio kupotea kwa amani. Wanakuacha wewe ukiwa hai. Ndio. Nikasema hapana. Nendeni kwenye mataifa ya West Africa. Viongozi wakuu wanaongoza mataifa yao kwa heka heka. Taifa lina madini, lina mamininga, mamisitu ya kila aina, lakini haruhusiwi kwenda pale. Akienda pale anawakuta wanaume wakazi wamekaa kule, wanasema hiki ni kipande chetu sisi, wewe tawala huko huko. Lakini Tanzania hicho kitu kipo hakipo? Hakipo. Amani ndio kila kitu. Na amani tunayozungumzia ni ile amani kubwa. Hizi amani za wadokozi hao ndio watu tulisema miaka 60 ya muungano pamoja na wananchi kuwa sehemu ya ushirikishwaji wao kuprovide ulinzi kwenye maeneo yao na kuzuia unyama. Unasikia huyo kabakwa, huyu kaingiliwa nje na maumbile, mwingine kule Kigamboni mnakumbuka alimuua mke wake, akaona haitoshi, kachukua na mkaa kaweka juu, kalipua.
Dada yake yule binti kila nikutana naye ananiambiaga, yule binti kila siku alikuwa ananiambia mimi nataka kuiondoka kwenye hii ndoa. Mimi ndio nilikuwa namwambia ndoa, vumilia kidogo, ndoa, vumilia ndoa. Anasema huwa anajisikia vibaya kama vile mimi ndio nilifanyaje? Niliua. Huyo ni jamaa, ni mwanaume aliyekuoa ambaye anakuchinja, kakuangalia haitoshi, anachukua na mkaa, anaweka juu, anakuchoma na moto kabisa ili usionekane. Ni mwanaume wa ndoa. Miaka 60 ya Muungano na kuzijua roho za vibaka wanaotakiwa kukuoa wewe. Msijue roho za watu hawa ili mzae watoto wazuri wanaoweza kumtumikia Mungu na wakajua thamani ya kiongozi wa dini. Huyu kiongozi wa dini si kila mahali ana thamani. Kwa jambazi hana thamani kiongozi wa dini, anamuona kama mtu tu. Lakini sisi ambao tunafahamu msingi mkubwa wa kiongozi wa dini tunasema hebu endeleeni kuomba roho hizi zipotee. Miaka 60 ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, tuendelee kufurahia matunda ya muungano na kuwaombea dua, sala, ili wapate neema ya kutosha viongozi wetu wakuu wa mataifa haya mawili, ili muungano wetu uendelee kuwa na tunu. Leo mapigano unayoyasikia kule Urusi, mapigano yaliyowahi kuwepo kati ya visiwa vya Georgia na visiwa vingine, ilikuwa ni visiwa vile kutaka kuwa huru zaidi na kutokuwa chini ya sisi. Hiyo roho isiwepo hapo kwetu. Naibu meya ananiambia hata mkurugenzi wetu amesoma Zanzibar, amekulia Zanzibar, amekuja kufanya kazi bara, lakini wapo wa bara. Leo hata mkuu wa mamlaka mapato Zanzibar ni mzee Zanzibar, Mwenda ni Zanzibar, mkuu wa mapato Zanzibar, mkuu wa polisi Zanzibar, mkuu sijui wa nani Zanzibar. Manake ni watu wametoka bara wamekwenda upande wa visiwani. Kwa hiyo tudumishe huo umoja mzuri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Baada ya kusema haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tuwapigie tena makofi ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maandalizi makubwa haya ambayo wanaendelea kuyaratibu nchi nzima, ili Watanzania waamke wajue umuhimu wa miaka 60 ya muungano kati ya Tanzania bara na visiwani, na namna tunavyopaswa kuendelea kuenzi muungano huo, na kamwe asitokee hata mmoja kwa kusema muungano huu ufe ama muungano huu uvunjike. Anayesema hivyo ni yule ambaye bado hajapata upeo mzuri wa kuelewa vizuri kati ya Zanzibar na bara na mahusiano yake. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na asanteni sana.